Ekwueme, ihe kwuru ka ị na-eme. Ekwueme, naanị gị bụ Ekwueme. Ikuku ọma na-anya chi obiọma. Ekwuememe, ọgaranya ngadanga, ọbatụla dị mma, Chukwu ọrụ ọgwụ. Ekwueme, ihe i kwuru ka ị na-eme. Ọ bụ onye na-atụrụ gị ka Chukwu ọma. You are the living God. Oh. Yes, there's no one like you.
Pumzika pema, lala pema, lala na malaika Osinachi Nwachukwu.
Huyu ni mtumishi na mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka nchini Nigeria.
Alifariki tarehe 8 mwezi Aprili akiwa na umri wa miaka 42.
Na kifo chake Lofty kilizua mdahalo mkali sihaba baada ya kuibuka ripoti kuwa alikuwa akiuguza majeraha mwilini haswa kifuani kutokana na madai ya kupigwa na mumewe Peter Nwachukwu.
Baadaye polisi wa Nigeria walimtia mbaroni Peter na kutangaza kuanzisha uchunguzi kuhusu kifo cha mwimbaji Osinachi Frida.
Na mtazamaji, kutokana na kifo cha Osinachi hii leo tumeamua kufanya spesheli gumzo la kumkumbuka mwenda zake.
Ila zaidi kuhoji baadhi ya maswala ambayo yaliibuka na kujitokeza baada ya mauko yake Osinachi.
Na je, kuna kiwango cha mateso ambacho wanandoa wanapaswa kuvumilia katika ndoa?
Na je, vile vile jamii na haswa watu wa karibu wako na mchango gani katika kufanya wanandoa wavumilie mateso na udhia?
Mtazamaji, tunauliza je, dini nayo inachangia vipi watu kuganda kwenye ndoa za mateso?
Makubwa haya, lakini afadhali madogo, maana pia hayo yana afadhali, ila yote ni yetu, lazima tuyakabili Frida.
Na hilo kwenye Gumzo la Sato Jumamosi hii ya Pasaka, maana mbali na mateso ya Yesu pia kuna mateso ya ndoa. Mimi siku zote niite Frida Mwaka, nitaitika.
Nami ni Lofty Matambo. Leo tunajadili ndoa hatari. Kaa kitako, ila changia kupitia mtandao wa kijamii @LoftyMatambo, @MwakaFrida, hashtag ikiwa ni Gumzo la Sato.
Gumzo la Sato. Lakini sasa Lofty, hebu tuwajue wageni wetu.
Na mgeni wetu wa kwanza ni mshauri wa ndoa na vile vile kungwi Kadzo Ndundi, tuko naye studioni.
Na bila shaka mtazamaji, itakuwa naye Bi Diana Kamande. Huyu ni mwenye kisa, alifiliwa na mumewe mwaka 2013 na kulingana na takwimu za Lofty ni kama Diana kuna miaka 39.
Si takwimu zangu, lakini kwa mujibu wa Diana mwenyewe.
Naam.
Zaidi ya hayo, tunamtarajia Lady B ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini kabla hapo alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za kuruka majoka kule duniani akiwa chini ya lebo ya Calif. Ana mengi, maana ni mzazi peke, ana mtoto. Je, kapitia yapi hadi kaiacha ndoa kaamua kulea peke yake Frida?
Naam, alafu pia Lofty tumegusia swala la dini na hapo ndio viongozi wa dini tunawaleta studioni. Leo tuko naye Mamati Patisi. Huyu ni mchungaji katika kanisa la Grace Christian Mission kule Utawala. Hawa wachungaji wameonekana kwamba pia wao wamechangia pakubwa katika hili swala la ndoa hatari. Wanasema watu wavumilie ilhali watu wanaumia.
Naam, nafikiria kwa sababu leo ni mada spesheli, gumzo spesheli la kumkumbuka Osinachi ambaye nyimbo zake zinagusa wengi. Sauti ile sijui ndio itakuwa ni sauti ya mwisho kusikika tena, lakini naamini kwamba haitakuwa ya mwisho kusikika, maana imo katika mitandao, tunasikiliza leo, kesho na hata kesho kutwa. Pengine tupate rambirambi za waimbaji wa nyimbo za Injili, maana umesema tunaye mchungaji. Je, waimbaji wa nyimbo za Injili walisema nini? Wengi kazungumza. Hebu tuone alivyosema Rech wa Keimo. Alisemaje Frida katika mtandao wake wa kijamii?
Rach alizungumza mengi, lakini kilichojitokeza kikubwa kabisa katika mtandao wake alisema kwamba wanawake wajitokeze, wazungumze, tuache kufinyilia vitu kiundani, tunaumia lakini hatujitokezi tuzungumze. Na pia tukijitokeza tukizungumza, dunia ama ile society inachukulia vipi sisi kama jamii? Kwa sababu unaweza toka uzungumze kumbe uenda sengenywa. Sasa hayo ndo alikuwa maneno ya Rach kwa kiduchu.
Na vile vile pale pia Rech alisema kwamba je, mimi nachukia dini? Aliuliza kama kuna mwingine anachukia dini kama mimi ajitokeze, lakini nitausema ukweli. Mbali na yeye, mwingine ni yupi ambaye alizungumza? Vicky Kitonga pia naye alijitokeza, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili vile vile, na akasema pia kwamba kama unaumia jamini, ni wakati wa kutoka, usikubali kufa pale katika ndoa kwa sababu unasema unavumilia dini na itasemaje, jamii itasemaje. Alikuwa maneno yake pia katika mtandao wake wa Facebook.
Naam, tulikuwa pia na mwimbaji Gloria Muliro ambaye alisema jamani, usingoje kufa.
Aliongea mengi, lakini hapo ndo aliweka hata katika capital letters kabisa, akasema don't wait to die. Katika maisha yako wewe kama mwimbaji, wewe kama mwanamke, usingoje kufa. Na vile vile pia tulikuwa na Eunice Njeri ambaye alisema kwamba Osinachi apumzike na mahali pema, na akasema kwamba ndoa ni jambo nzuri, lakini pia usijiingize katika ndoa upatikane umeingia katika koma.
Naam, usijiingize katika ndoa ujipate katika koma.
Koma.
Ndo Waswahili wakasema ndoa ndoano. Usikubali, usisubiri hadi kunase na chambo chake, maana wewe si samaki, wewe si mtonzi, wewe si kumba wala dura. Ndo hayo tena. Ndo maana hapa studioni tuko na watu halisi, hatuna samaki ambao wanasubiri kunaswa na chambo.
Kuna watu halisi.
Tuko na Kadzo ameteboreka ndani ya dera lake, yuasikitika mada ya leo anashindwa anzie wapi.
Na ni mada nzito Lofty, hata kabla hujaenda kwa Kadzo na kwa Diana na kwa Mamati. Ni mada nzito kwa sababu unajua wengi tukimwangalia kama Osinachi, mimi na wewe tunajua alikuwa tunampenda mwimbaji hodari.
Naam.
Mimi mwenyewe Lofty nikiwa katika hali ambayo ningetaka kuingia ndani ya maombi, ni wimbo wa Osinachi ambao ningeuweka.
Kuzama katika uwepo.
Nazama pale na nikizama nimeomba, natoka najihisi niko sawa.
Naam.
Lakini huu ni mwimbaji ambaye yeye anaimba, lakini kumbe anapitia mengi. Wewe ni mwanahabari, unatangaza habari, watu wanatarajia kwamba utabasamu, lakini kumbe nyumbani umepitia mengi.
Una kilio.
Kwa hivyo ni mada nzito kiukweli.
Kengele hii tumpigie nani? Tumpigie Diana, tumpigie Osinachi?
Tupigie Osinachi na Diana.
Hata usinache
Naam, kengele ndio hii jamii na kufungua kipindi. Maana kuna uzito katika nyoyo zetu, lakini haidhuru iangukavyo Kadzo
Naam.
ndivyo ichinjwavyo.
tunaichinja. Na tunaichinja kwa kwanza na Diana. Diana, kisa chako kinakaribiana, kinashabihiana na kuoana na cha Osinachi. Manake hata kovu naliona chini ya jicho lako tayari.
Yeah.
Lakini tuandike na mate kwa nini na wino ndo huu.
Wino anao.
Tupe kisa chako Diana.
Asanteni sana, nashukuru sana na nataka pia kumkaribisha mtazamaji wa NTV. Kisa changu kilitokea mwaka wa 2013, yaelekea miaka 10 sasa. Niliolewa, nilikuwa katika ndoa ya miaka 10. Na katika ndoa hii, kama jinsi kina mama wengi huwa wanasema, nazungumzia kina mama maana mimi ni mwanamke na nimezungumza sana sana kwa undani na kina mama. Tunasema ya kwamba mimi mume hanipigi, mimi mume hajawahi nifanyia madharau mbele ya watu, bila kujua ya kwamba vita au dhulma ya kijinsia sio tu wakati mtu anakuwekelea mkono. Na inajitokeza sana sana kwa kisa cha Osinachi, ingawaje alikuwa anaekelewa mikono, anapigwa, pia kulikuwa na dhulma ile ambayo tunaita emotional violence.
Kabla kwenda kwa Osinachi Diana, nataka turudi kwenye kisa chako. Umesema ulikuwa katika ndoa kwa miaka mingapi?
10.
Mwaka 2013 ndio yote yakatokea.
Ndio.
Kwa hivyo ilianzaje mpaka ukateseka mpaka makovu ambayo tunayaona mitandaoni, picha zako za kushtua, ilikuwaje kuwaje?
Ilianzaje? Hata mwelekezi labda anaweza pia picha zake watu waelewe.
Yeah.
Watu waone. Naam.
Ilikuwa ni ndoa ambayo mimi nilifikiria kwamba ninaishi katika ndoa ya amani, ni ndoa nzuri, kwa sababu tulipatana na mume wangu huyo ambaye sasa aliyenitendea kitendo hicho. Tulipatana naye wakati nilikuwa ninaenda college. Alikuwa dereva wa matatu. So katika ile harakati mimi ni mwanafunzi, ni kumaliza na malizia masomo yangu ya college, akaniambia ananipenda. Unajua wasichana wanapenda kupendwa na kina mama. So
Kupendwa na kudekezwa.
kupendwa na kudekezwa. Kwa hivyo nikajikuta katika ile hali ya kupendwa, kudekezwa, nikafurahia. Maana unajua pia yale ni maneno ambayo hujayasikia kwa mtu mwingine. Kwa hivyo nikafurahia kabisa, lakini sikuwa najua ya kwamba itakuwa haraka sana mimi kujikuta katika ndoa. Maana nakumbuka akiniambia niende nikamtembelee. So wakati nilipoenda kumtembelea, hivyo ndivyo nilitembea kwa miaka 10. Yaani nilienda na nikajikuta kwamba nimeolewa.
Aha.
So ilikuwa
Ulinaswa na chambo ukashindwa kutoka pale miaka 10.
yeah, lakini si hayakuwa mapenzi yangu, kwa sababu nakumbuka wakati ninamwambia nataka kwenda nyumbani, nataka kwenda nyumbani, niambia utaenda saa 8, utaenda saa 10, saa 1.
Oh, kuna nyesha, utatokaje na hii mvua?
Fare imepanda, mafuta yameisha.
Huoni giza limetanda, tulia kidogo.
Kwa hivyo wakati muda ulisonga sana, na unajua wazazi wetu, so mimi nikawa nawaza, nitamwambia mama namna gani?
Naam.
Wakati huo sasa nikawa na ile mawazo, nikasema haidhuru, acha nikae. Kwa hivyo hivyo ndivyo nikakaa, tukaendelea na maisha vizuri. Wakati ule tuna date alikuwa ananiambia yeye ndio mwenye ile matatu. Unajua wanaume wana maneno matamu. Kwa hivyo mimi
Nafurahi maana umeyaita maneno matamu, si uongo, ni maneno matamu.
ni maneno matamu yenye uongo.
Mengine yenye uongo.
Aha.
So nimeambiwa ya kwamba Ana matatu, ana nini, yani karibu nusu ya dunia ilikuwa yake.
Mm. Ehe.
Tukiwa katika ile hali sasa tumeanza kuishi, tuelekea wiki mbili, mtu hawezi hata ninunulia hata nguo.
Mm. Aha.
Ai, naona sasa niko na ile wash and wear, ile nguo ambayo ameafford kuninunulia.
Kauka nikuvae. Haya, nataka tukusukume mbele kidogo.
Mbele kabisa.
Aha.
Ile siku ambayo mmeo alikuja na upanga nyumbani, ilikuwa namna gani? Ulikuwa umemkosea? Alikuja tu kutoka popote pale na upanga wake, ilikuwaje kwaje?
Mwanzo ile siku hata hatukuwa na jambo lolote. Nakumbuka tulitoka pamoja. Maana katika baada ya kuishi haya maisha yote, yale mambo ambayo mimi nilikuwa nimeona na nikachukulia ni ya kawaida, ilikuwa tu yale mambo ataniambia, nenda uchemshe chakula, nikileta mezani hata akionja tu hivi ama anaangalia, sasa hii chakula hata haitoi moshi, nani anakuambia chakula imepata joto.
Mm. Mm.
Mimi narudi mbio kwa sababu ya ile pia tumekuzwa na umefundishwa kwamba ni lazima unyenyekee. Kwa hivyo mimi nilikuwa nachukulia kwamba huko
Mm.
Hayo yote ni kunyenyekea.
ndiko kunyenyekea.
Mm.
So ile siku sasa ikawa tumetoka tunaelekea kazini pamoja, ilikuwa tumezoea sasa.
Mm.
Tunaenda kazini pamoja, na ndio sasa asubuhi ile kama kawaida yake. Kule nje watu walikuwa wanatujua sisi ni wapendanao kabisa.
Perfect couple, couple
Mhm.
Couple goals.
goals, marriage works.
Mhm.
Hashtag.
Maana mimi sikuwa najibebea kibeti.
Ala.
Atanibebea kibeti wakati ule ana gari sasa, ametoka kwa matatu, Mungu ametubariki sasa ana gari, anifungulia mlango wa gari, naingia kwenye gari.
Naam.
Alafu unajua pia kama mwanamke kuna ile feeling ile, hata utaangalia uone, na huyo jirani ameniona kweli wakati ule umefunguliwa mlango.
Mhm.
So ile ilikuwa picha ya ile siku.
Naam. Aha.
Akaniacha kazini, yeye alikuwa anafanya Lavington, mimi nafanya hapa mjini.
Naam.
Kwa hivyo akaniacha hapo. Kawaida yake pia ilikuwa akishaniacha nikiingia ofisini, mimi nitaendelea kwa kazi yangu pale kwa kompyuta, lakini simu iko hivi.
Mm.
Maana amenieka ile tunaita bumper to bumper. Yani akipiga niko pale, nikifika niseme nimefika, yani hiyo ndio ilikuwa maisha.
Ukipiga, akipiga uchukue. Ukifika useme nimefika.
Lakini mimi nilichukulia ananipenda kabisa.
Mhm.
Ilikuwa siku ya Ijumaa, kesho yake kulikuwa na harusi kanisani ya marafiki wetu.
Naam.
Nikamkumbusha ya kwamba nastahili kwenda kanisani ili tujiandae.
Naam.
So wakati nikatoka kazi, ninampigia simu, maana kulikuwa na ile sheria kwa nyumba yetu. Wakati natoka hapa, nikitoka hapa NTV, lazima nimwambie nimeingia kwa gari, ndio huo mimi naanza safari.
Mm.
Lakini mimi kwangu nilikuwa nimechukulia kawaida, nilikuwa nimeshazoea.
Naam, Diana, kwa sababu ya muda tupeleke kidogo tu pale sasa upanga ukafika.
Sasa ile siku, hiyo hiyo siku sasa, mimi ninatoka kanisani, nakuja, akaniuliza napika nini, nikamueleza, akaniambia hapana, mimi sitaki mchele, nataka ugali. So mimi nikaharakisha, nikaenda nikapikia watoto kile wanataka, yeye nikampikia kile anataka. Msichana yuko pale sasa pia anaendelea kujiandaa kwa sababu ya kesho yake. Kidogo ndio huyo akaja, akabisha kama mtu ambaye alikuwa hapana, amekuja sasa sitting rooms, anabisha mlango ili aweze kuingia sitting room.
Kwa chumba cha kulala. Mm. Mhm. Naam.
So akabisha, mimi nikafikiria labda ni wezi, kama sio wezi labda ni askari wanafanya msako. Alikuja mtu si yule ambaye tuliachana asubuhi, si yule tumekuwa tukizungumza na yeye.
Mm.
So alipoingia watoto wanaenda kumlaki, akamwambia nendeni huko kwa mama yenu. Alipoingia mimi nikienda kuchemsha chakula, akatoka akachukua funguo zote.
Mhm.
Msichana wa kazi yeye akaniambia amechukua funguo, lakini nikamtetea. Nikamwambia hapa ni kwake, anaweza fanya lolote lile alitakalo. Kwa hivyo nimempatia pia ujasiri wa kuendelea kufanya kile anataka. Akatoka akaenda, nakumbuka nikampigia simu mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu hakushika, kisha nikamwandikia ujumbe kwamba tunaenda kulala.
Mhm.
Wakati nilimwandikia ujumbe kukaa kidogo, sisi pia tukaenda tukalala, watoto walikuwa wanashalala, mimi na msichana wa kazi tukaenda kulala.
Naam. Mhm.
Mimi nililala, ilikuwa ni kama mtoto mdogo. Maana kilichoniamsha, unaona ameenda na funguo, nimefunga nyumba, jinsi angeweza tu kufungua akiwa nje.
Mm. Naam, naam.
So nimelala kama mtoto mdogo, kilichoniamsha ilikuwa uchungu upande huu. Nikasikia uchungu na kitu ambacho kina joto kidogo, sikujua ni damu.
Mhm. Mhm.
Shikilia hapo Diana.
Naam. Uchungu, damu na kovu ndo lile tunaliona. Kwa hivyo tukirudi, manake tunavyojua hichi kisa, manake imetudokezea kabla kwenda hewani ni kwamba baadaye hata mume wake alikuja kujitoa uhai, lakini tutakuwa tunazama kuona alivumilia kiasi gani. Je, kulikuwa na ishara akazipuza namna gani? Pia jopo letu litachangia Frida.
Naam.
Mhm.
Mtazamaji, hatuna la ziada ila kuchukua mapumziko mafupi, tarudi na mengi.
Trust Sunlight 2-in-1 washing powder to give my clothes a sensational clean and an uplifting fragrance.
Okay, bye-bye. Bye.
Ndio hata nikiendesha truck yangu, nikirudi home, nguo zangu bado zinanukia poa sana. Sunlight, more than you expect.
Are you a HELB beneficiary with an outstanding loan? From the 1st of March to the 30th of April 2022, we are offering you a 100% COVID-19 penalty waiver. Kamilisha malipo yako ya HELB leo.
All our dreams can come true, and HELB is the best place to empower our dreams. Kamilisha malipo ya HELB.
Take advantage of the 100% penalty waiver and clear your HELB loan today. Terms and conditions apply. Higher Education Loans Board, empowering dreams.
Unapohisi maumivu, unahitaji kitulizo kinachotegemeka. Jaribu Panadol Advance. Ikitumia teknolojia ya Panadol Optizorb, tembe hiyo hufyonzwa haraka na kuandaa kitulizo cha haraka dhidi ya maumivu. Jaribu Panadol Advance.
Almost 250,000 people die on the road in Africa each year. Follow these safe steps and help save lives. Just one drink can increase the risk of a serious crash. Short-term remedies such as coffee or energy drinks don't help. If you need to travel, take a taxi or public transport, or just stay where you are. So when you're on the roads, follow these safe steps and help save lives. We all have a role to play in road safety. Together, let's make Africa's road safer.
Guys, Grandma's coming back. She's coming back? Yes, come on.
Your kids surprise you every day. Surprise them back with something special.
Welcome home! So beautiful. Look what I've got for you.
A double layer of milky and cocoa creams, rich in milk, combined with the explosive taste of two crunchy wafer bites and a new toy to spark their creativity and imagination. Download the Playdew app and play with your kids. Kinder Joy, surprise them back.
This week on Twende, we continue our journey in Elgeyo Marakwet. We get to play a game called Going Up Sambalat on the most exciting road in Kenya. It has all the challenges: steep incline, poor visibility, falling rocks, crazy hairpin turns. Hapo ukicheza mbaya ni game over. This is Sambalat.
Brookhurst International School welcomes parents to enroll their children for April intake. Class 8 graduates can now enroll in Year 9. We are excellent in education, talent and sports development. Enroll now in our main campus in Kiserian and in our campus in Lavington, Muthangari Road.
Safi kabisa jamani, unatazama Gumzo la Sato. Tumeanza kwa huzuni Frida, lakini lazima tuchukue maoni ya wananchi.
Naam.
Tumeulizaje katika mitandao yetu?
Tumeuliza jamani, ni mateso gani, kiasi gani ambayo mtu anafaa kuvumilia katika ndoa?
Mwanzo kabisa mimi naweza uliza, unafaa kwanza kuvumilia ndio tuulizane ni mateso kiasi gani? Ndio haya tumeyapata,
Wajua pale ni mkono upi mkivalishana pete wanasema for better for worse, Katika umaskini na katika utajiri mpaka kifo.
kushoto kulia. Aha, naam, kitutenganishe mtihani, na anayesahihisha mtihani huyo ni Kadzo.
Sasa mtihani uko hapo kwa mpaka kifo kitutenganishe. Ni Kadzo.
Bikadzo, umesikia kisa cha Diana. Huu mtihani unaonaje?
Naam.
Utampatia alama ngapi kwa kuvumilia hayo yote? Ijapo anasema alikuwa anaona dalili zipo hazipo, lakini akapata haya upanga kichwani, shingoni, hadi watoto kutaka kuuawa.
Kadzo, kabla hajaanza piga kengele.
Asante.
Kengele ni ya nani?
Afadhali.
Kengele ni ya Lady B.
Yuko wapi?
Anaingia tu mdogo mdogo aste aste.
Ehe. Kwa mwendo wa
Karibu mami.
karibu sana dada, kiti chako hicho hapo.
Ashafika, salimikeni.
Karibu sana.
Asante.
Naam. Ajisikie kwa nyumbani.
Asante.
Hapa twapiga gumzo.
Ehe, safi sana.
Ehe. Utawajua wenzako katika muda usio mrefu, lakini Kadzo, uwanja ulikuwa wako.
Karibu.
Hisia zako kutokana na kisa chake na labda cha Osinachi vinawana vipi?
Kwanza Diana pole.
Hapo.
Lakini cha Osinachi mimi mwenyewe shabiki mkubwa sana. Sisikii ki Nigeria, Lakini naenda tu na mdundo kama vile Wajaluo wanasema pishika tu mdundo ucheze ngoma. Kitu ambacho tunasema utavumilia vumilio la kiasi gani?
Kiasi gani?
Kama mme wangu mimi alikuwa anafanya kazi na amefutwa kazi, hilo si la kumkimbia.
Hilo waweza vumilia?
Naweza livumilia, manake Mungu atatoa njia. Kama mme wangu ni mzima na amekuja amegonjeka, siwezi mkimbia mimi. Manake tulikuwa naye akiwa na afya njema, basi hata kwa magonjwa nifanye nini?
Nimvumilie.
Nimhudumie. Lakini sio kwa panga wala kwa uhabusu wala kwa makofi. Na nasema kabisa na nieleweke, manake mimi ni mwanadamu, mume wangu ni mwanadamu.
Na uzinzi je?
Na kila mmoja hata katika Biblia haukuruhusiwa. Manake iliambiwa kwa uzinzi mtaachana. Lakini haya yanayotoka sasa na nyumba nyingi, na mmefanya vizuri sana kumleta mchungaji.
Lakini Biblia haikusema kwa kofi mtaachana, ilisema tu uzinzi.
Unajua kuna neno linasemwa sana na haswa wachungaji wakisema rudia nyuma yangu mimi.
Naam.
Unasikia? Alafu anasema kwa for better Iwapi hiyo for better for worse?
For worse.
Kadzo leo waongea Kiingereza.
Kwa sababu ni jambo ambalo sasa mbali na Osinachi hii Kenya wengi wanalia.
Wanapitia.
Funga chumba, zima taa, huko kwengine Mungu aonekane.
Ni wrestling.
Lakini mbona tufanyane hivi? Mimi nilitoka kwetu Lofty. Hakuna lazima ya kuwa mimi nitazikwa boma la fulani kwa mateso.
Naam. Naam.
Hakuna.
Naam. Kidogo tu hapo tumsikize sasa Lady B, kwa sababu kuna jambo ambalo limejitokeza sana haswa kwa Osinachi. Osinachi alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Osinachi alikuwa anaenda pale katika madhabahu, anaimba, anapiga hizo maombi yake na watu mpaka wanaokoka. Lakini kuna jambo ambalo pia mume wake alikuwa ni mchungaji Lofty.
Naam.
Ehe, lakini kuna jambo ambalo lilikuwa kanisani Lady B. Vumilia. Watu watasemaje nje? Osinachi alikuwa anapigwa, hata familia yake yenyewe ilikuwa inajua kwamba huu mwanamke hana raha.
Lakini wavumilia, yuwahudumu.
Lakini kwa sababu ya madhabahu na kwa sababu ya huduma, vumilia. Mama we hukuvumilia.
Asante kwa kunipatia wakati kama huu.
No.
Na nashukuru sana pia kwa hiyo ni story imekuwa kubwa sana kwa story ya Osinachi. Na by the way, Osinachi anakuwaga pastor wake ni pastor wangu, Pastor Paul Enenche.
Ah.
Mimi nakuwaga under Dunamis Church. Pastor Paul Enenche ni pastor wangu, ni babangu. Osinachi tumekutana naye pia huko kanisani, nimeenda huko Dunamis. Nilikuwa nimeenda shule last year from this, nikakuja December.
Naam. Naam.
Mi nataka kuambia hivi. Kwanza nitoe hiyo kitu ya kusema ati kanisani wanaambiwa hivi. Kanisani hakuna mtu anaweza kuambia ukae kwa kitu ambayo inakupiga ama inakuua.
Wapo Lady B.
Sijui, lakini ukifuatilia wapasta wengi wa, kama huyu pasta ambaye ni pasta ambaye ni Paul Enenche, ukifuatilia nini zake, preaching zake mingi, anasema sio lazima uwe kwa ndoa ukufe, sio lazima.
Naam.
Bora uishi uko nje na uko hai na ndoa umeacha. Mwanaume yote anapiga mwanamke wake, alikuwa anawaambia mtu yote anapiga mwanamke, hiyo ni mwanamke. Kwa nini ulimuoa kwanza? Kwani kama umpendi, kwa nini umpige kwa sababu ya hiyo? So kuna sijasikia wenye
Sasa ngoja nikuulize Lady B.
Naam.
Unajua kuna mchungaji hapa.
Atayajibu.
Ngoja nataka kukuuliza kwa sababu umesema mchungaji wa Osinachi ni mchungaji wako, na yule alikuwa mshirika wa yule mchungaji.
Niulize mama. Ndio. Ndio.
Yule mchungaji alikuwa haoni kile kinachoendelea. Kwa sababu gani? Sipendi nihubiri neno la kutoa, neno la kufanya nini, na washirika wanalia. Hiyo itakuwa haiendi mahali popote.
Acha nikwambie kitu moja mama. Unajua mambo ya wachungaji pia tuwatoe kwanza nje. Kwa sababu ya nini? Watu kila mtu ana maisha ile yake.
Naam.
Mimi kama sitafungulia mchungaji, mchungaji hawezi kupata nafasi ya kuingia kwangu. Mimi kama Lady B,
Kweli.
Naam.
wewe ni mchungaji wangu. Kama siji kwako nimwambie, hiyo ni kanisa kubwa sana. Kanisa ina watu wengi sana. Ni kama vile alikuwa anasema kuna Noah. Noah alikuwa na ark kubwa. Kuna simba, kuna paka, kuna kunguru, kuna sijui nani.
Kuna hata kunguni.
Wote walikuwa kuna kunguni, kuna umbu, wote wako mahali kwa ark moja.
Mimi
Lakini
Sikiza, so usikilize kwanza.
Naam, naam.
So if yeye mimi kwanza, mimi first of all, mimi kama mwimbaji na mwanamke pia, kuna vile na mhudumu pia, kuna vile pia namwegemeza, sitaki kumlaumu juu ako hai, hayuko kujitetea, lakini pia kuna vile Angejianza kujiongelelea pia.
Na mhudumu. Naam.
Lakini
Kwa hivyo ni swala binafsi.
Lakini unajua lakini unajua, sikia nikwambie
Hapa Kenya tumeona, acha mambo ya Sinachi.
Naam.
Hapa Kenya tumeona wetu
Lady B.
Ehe.
wakitoka kina Gloria wamekuwa kwa maisha ambayo hawako.
Naam. Na wakatangaza kwamba nimetoka.
Ni sawa, lakini unajua kuna kanisa nyingine hata huyo mchungaji
Nimetoka. So si ati
Haya.
Ha.
hasongelelewi karibu, unajua hivyo?
hapana, sio huko.
Haya, tumlete sasa
Mchungaji.
Sio huko,
mchungaji.
Naam.
sio huko.
Tumsikize mchungaji.
Mchungaji, mnapofunganisha ndoa, kichuna akija kwako kuambia mimi Lofty anipiga ngoto, wamwambia vumilia.
Aya.
Lofty nani?
Kangoto tu ende kwa mchungaji. Kangoto tu.
Ukianza na ngoto Lofty. Huyu alikuwa yabomoa mpaka kipochi, lakini panga lilimfika.
Ah, ngoto vumilia nawe.
Aya, wacha tulitazame hivi.
Oh.
Ehe.
Jambo la kwanza, tunasikitika kutokana na kifo cha mwimbaji Osinachi, kwamba ilifika hapo kwa sababu huyu ni mwimbaji ambaye alikuwa akiguza microphone unahisi uwepo,
Eh.
Naam.
na tumempoteza. Lakini hatutaki kupoteza mwingine kama huyo tena.
Naam.
Sasa tuangalie vipi haswa upande wa ndoa, kabla hujaniita mchungaji ama uite mtu mwingine mchungaji ama mwimbaji. Ndoa ni kati ya mke na mume, lieleweke vizuri.
Na mume. Mhm.
That's right.
Hata kama mume wako ni mchungaji, he remains a man, anabaki kuwa mwanamume.
Mm.
Na unahitaji kuelewa kwamba ninapokuja kwa huyu mwanamume, ni nini ninachohitaji kwa mwanamume huyu, ili kwamba usije ukakubali kujificha nyuma ya jambo fulani. Kwa mfano, usije ukasema mimi ni mwimbaji, sitaki watu wajue kwa sababu mimi ni mwimbaji. Wewe ni mwanamke kwanza.
Mhm.
Na mwanamke kwamba Biblia inasema apata mwanamume, unapopata mke umepata kitu chema.
Kitu chema.
Sema.
Hicho kitu chema unahitaji kitu chema, unasikia?
Haya. Akina mama nyama, akina mama. Akina mama nyamaze.
Alafu sasa tunapoendelea ni kwamba ukipata kitu chema, Biblia haikomi pale, inasema kwamba unapata kibali
Utunza kibali mbele za Mungu.
Mbele za Mungu.
kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unanipata? Sasa nisikize vizuri, ukiwa mwanamke,
Kazo ni nini Kazo?
kila wakati mwanamke yeyote aliye katika ndoa inatakiwa utazamwe ukiwa kitu chema.
Endelea mchungaji. Naam.
That's right.
Na ndiposa utakuta kwamba mapenzi ya kwanza yanakuonyesha kwamba wewe ni kitu chema.
Mhm.
Lakini wakati unagundua kwamba wewe katika ile relationship ama katika ile ndoa haujakuwa kitu chema kwanza, vuta erio.
Mhm.
Vuta erio.
Shikilia hapo kwa aerial.
Uweze kuangalia vizuri.
Naam.
Haya.
Vuta areola.
Na ndio maana basi paka wachungaji waende semina, kwa sababu kuna wale ambao Lady B
Kwa nini?
Naam.
hawako kiuchungaji.
Haya.
Nyumba zinalia bwana za wachungaji.
Kabla
Mchungaji anapewa samaki mzima, watoto wanaganya samaki nusu na mama yao.
haya.
Lakini
Hawa wachungaji.
Naam.
eti
Kabla dada Lady B
Na mimi hiyo wacha vile amesema mchungaji ni mwanadamu hani. Ndio maana Paulo akasema kama nitakuwa mtumishi niwe mtumishi, na kama nitaoa nitaoa.
Ndio.
Naam.
Hapa tusemezane kweli, wachungaji nyinyi mmeitwa, lakini wengine hamjaitwa, mmejiita.
Ili kwamba sasa sikiza ieleweke.
sasa hiyo hapo hata umeenda kwingine.
Sikiza ieleweke. Haya basi, wacha
Na umeenda kwingine.
Hapo umeenda kwingine kabisa.
tuende.
Haya, hapo hapo jamani. Kabla mchungaji kidogo.
Lofty tumetajwa hapo watu wachungaji.
Mchungaji kidogo tu.
Mahali.
Warudi tu mchungaji. Naam, kabla kuwapeleka wachungaji semina tujipeleke pumzikoni.
Alafu unaona ukipanda April unapata mazao kabisa. Alafu hata ng'ombe asipendagi baridi, lazima uzinunulie duvet.
Pata hadi 100% data zaidi bila kulipa zaidi. Imarisha maisha on the fastest and most reliable 4G network in Kenya. Alafu piga *544# au fungua my Safaricom app kupata data yako leo. This is a permanent offer. Safaricom is for you.
Kinder Joy, a double layer of milky and cocoa creams, rich in milk with the explosive taste of crunchy wafer bites and a new toy to spark your kids' creativity and imagination. Download the Playdew app and play with your kids. Kinder Joy, surprise them back.
Nivea Black and White Deodorant protects me and my favorite outfits. That's why I feel confident and free with 5 times anti-formula. I stay fresh and protected for 48 hours, and my clothes stay stain-free. World's #1 anti-stain deodorant from Nivea. Try it. Nivea's 5 times anti-action formula and 48-hour protection is also available for men.
Good morning, Janet.
Wow! A morning person! And you are?
I'm Casey, and I'll help you with anything to do with your KCB bank account. Pay bills, transfers, statements.
You're hired!
I'm your internet banking security ninja. And with the app for your mobile phone, we can hit the road together. Need a ride?
Let's go.
Alrighty, with you anywhere, anytime.
Register at your nearest branch for KCB Internet Banking today.
You know, there's this notion that golf is difficult.
If there is one thing that you will pick up from golf, it's patience, persistence and focus.
Advice that I'd give to people who want to start playing golf is to start.
And I assure you, you'll be addicted before you know it.
This is NTV.
NTV Vipasho vimeletwa kwako na Safaricom.
Yajayo katika NTV Wikendi.
It's extremely disappointing that when you have a government such as ours, which is expected to regulate the management of resources in the country, including fuel, it has not been able to do so.
Waagizaji 10 wa mafuta watakiwa kuandikisha taarifa kwa DCI kuhusu uhaba wa bidhaa hiyo nchini siku moja baada ya msimamizi wa vituo vya Rubis kufurushwa.
Kaburi yake ito hii na mimi ana macho, hakuna mtu ananisha saa hii kwanza kama malaria, kesho kuta kesho tatu wiki ile utaona makaburi yangu.
Marsabit ageuka jangwa la maafa, ukame na utapiamlo ukiendelea kuangamiza watoto kwa wazee.
This is the calabash we were used during my endorsement that was held last year. The facilitators were our clan members.
Baraka za wazee na kuheshimu mila ndiyo siri, asema Linet Toto Chepkorir, mshindi mchanga wa tiketi ya UDA ya mwakilishi wa kike Bomet. Hili hapa chimbuko lake.
We will also create the 48th county where Kenyans in diaspora can vote not only for the president but for members of parliament that represent the 48th county, which is the diaspora.
Na sura mpya, nguvu mpya kutafuta tiketi ya Ikulu, huku timu Azimio ikisaka kura Trans Nzoia wakati mchujo vyamani unaendelea.
NTV Vipasho vimeletwa kwako na Safaricom.
Tembelea duka ya Safaricom, dealer au agent, ukamilishe usajili wa laini yako.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
You've been searching for a solution for your stubborn dark marks. So have we. Nivea Lumina 630. With breakthrough patented ingredient Lumina 630 visibly reduces stubborn dark marks accumulated over 10 years in 4 weeks. Nivea Lumina 630, our ultimate solution for even and luminous skin.
In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food, and lift one another in oneness.
Pamoja tuungane.
Favorite peanut butter is now available at reduced prices. It's made with 100% pure peanuts and a rich source of omega-6, helping you grow healthy and happy kids. Buy and enjoy Blue Band peanut butter at reduced prices today. Made possible through local farming in Kenya.
Brookhurst International School welcomes parents to enroll their children for April intake. Class 8 graduates can now enroll in Year 9. We are excellent in education, talent and sports development. Enroll now in our main campus in Kiserian and in our campus in Lavington, Muthangari Road.
Aya, unatazama Gumzo la Sato.
Gumzo la Sato.
Karibu tena. Mada gani Frida?
Hii mada jamani imekuwa ni moto kabisa Lofty, na hapa katika mitandao yetu ya kijamii kuna mtu ambaye anasema mimi nilisema hizi vows za for better for worse till death do us part, hapo kwa death do us part itolewe.
Haya, Alumasa Jackson katika Twitter anasema nikiwa Biafra Isli nafuatilia mjadala, maoni yangu ni kwamba kwa kweli makanisa yamefeli. Sababu niseme hivyo, wanalazimisha ndoa ambayo haikaliki, eti kaa hapo hapo, ikiwa ni mbaya waachane.
Naam. Kuna hoja kazi walikuwa anaisema na ni kama pia Lady B hakuipata vizuri. Unaenda kwa mchungaji unamwambia niombee mimi niko na shida katika ndoa yangu. Anakuambia nini Kadzo?
Mchungaji ukifika tu anakwambia karibu mshirika, kumbe ashakunasa kila mahali.
Haya, na ndio maana
Anaanza mara ngapi wanaonekana katika runinga?
Basi huyo ni mchungaji, si mchungaji.
Lakini hatujaona hapo kwa mchumbuaji. Badala na yeye mchungaji badala ya kwambia fungua roho mwanangu ongea, na kwambia fungua roho pamoja na huku fungua kila mahali.
Huyo ni mchumbuaji. Huyo si mchungaji.
Mambo yanaharibika.
Hapo sasa umeenda kwingine.
Wacha nikwambie bwana, hawa ni wanadamu, mimi sitabembeleza.
Lady B, wacha mchungaji amjibu, maana alikuwa amemdokoa kabla twende pumzikoni na
Wacha ndio.
Oh, wadokoane basi.
akasema nataka nimjibu.
Kwa mfano sasa, wacha tulione hivi.
Naye ndio kwa vizuri.
Kwa mfano, kuna kitu ambacho alitaja mahali akiwa katika pitapita zake za maneno, akasema kwamba unakuja mchungaji anakuja analetewa samaki mzima, watoto wa kunywa supu.
Naam.
Mimi ni huja kwenye jikoni nikapakua samaki kweli. Ukiletewa samaki mzima kwenye sahani unafanyaje?
Unakula.
Wamla.
Unamla. Basi jambo lingine ambalo amelitaja ni kwamba marriage for better for worse, yani kwa mema na mabaya.
We
Sikiliza vizuri.
Naam.
Kuna mahali ambapo tunakosa kulielewa na kuzingatia jambo hili for better for worse. Inamaanisha kwamba wakati nyinyi wawili, unajua sasa nyinyi si wawili tena, mmekuwa kitu kimoja, mke na mme.
Kitu kimoja.
Iwapo mtakuwa na mawimbi yatakayoguza ndoa yenu, mtaweza kuyavulia nguo ama mtaweza kuingia ndani na kuyatatua nyinyi wawili, kwa sababu mmekuwa mwili mmoja.
Nyinyi kama wawili. Lakini mchungaji, kuna haya madai ambayo Kadzo wameyaibua na mimi namuunga mkono kwa kiwango fulani.
Naam. Naam. Ehe.
Tumeshuhudia wachungaji wengi katika kizazi hiki
asante.
Ndio.
wanalala na washirika, mshirika anaenda counseling pale katika ushauri na saha,
Ehe.
Anaenda na kuwa
Mhm.
anatoka na ujauzito.
cancelled yeye.
Ndio
Basi.
Mhm.
maana labda hata kina Osinachi na wengine wanaogopa kwenda kufunguka.
Hapana, hapana, hapana.
Hata hivyo.
Hapana.
Unaona?
Sikiliza.
Hatusemi kwa huyu mwenda zake, kwa huyu mwenda zake, lakini
Haya, tumesema kwa huyu mwenda zake.
Unajua mimi
huenda.
Hao ni wao. Unajua kuna sio kila mtu mpoa.
Na naam, Lady B.
Lofty.
Mhm.
Kuna wachungaji wenyewe ambao ni wachungaji. But kuna wachungaji watumishi wa Mungu ambao
Kweli kabisa.
sasa nikina sasa ngoja
kweli unajua don't talk, msiangalie tu pale pande pabaya.
Mpeni muda Lady B.
Hata kwa marriage kuna marriage zimework sana.
Mhm.
Naam.
Mimi nimeona marriage za marafiki zangu waimbaji zina work, ziko very nice.
Mm.
So zile zina fail bado, kuna zile zina work. Mimi sijaolewa na niko very encouraged kujua kwamba nitaolewa na nitapata watoto na nitapata bwana mzuri. So it doesn't make me ati think otherwise ati kwa sababu nasikia watu wanapigwa yangu itapigwa. No. Mungu atanisaidia na nitapata the right thing. What I'm saying is this. Usikae tu kwa hiyo ati wachungaji wanakuja wanafanya hivi. Hapana. Huyo ni mchungaji mbaya. Na wewe kama wewe mwenyewe umeokoka ama wewe unafuata kanisa ya Mungu ama wewe unaenda kwa for example unaenda kwa restaurant.
Naam.
Naam.
Mimi ni kama vile nimekuja hapo umenialika. Ningepata mnanifanyia mambo ambayo haifai.
Mhm.
Kwani mimi umenilazimisha? Si nitakimbia.
Lakini
So mpaka pastor amefanya hivyo, you know your
lakini ngoja nikwambie
Sikiza sasa, nikiwa mchungaji nielewe hivi Lofty.
spirit is wewe mwenyewe pia ni mwenye hiyo kitu.
naam.
sikiza nani?
Kwa mfano tuseme umeingia katika ofisi ya mchungaji.
Wewe pia ni mshirika.
Umeenda ushauri kwa ofisi ya mchungaji.
Kwamba mume wangu ananipiga.
Mume wangu ananipiga ama hatuelewani na mume wangu. Sasa inafikaje kwamba utoke kwenye mada uanze kuziteremsha?
Lakini unajua zinatendeka.
Hiyo ni mada.
Sijui mbona mnazifanya ni kama hazitendeki.
No, no, no. Hapana, lakini
Zatendeka mchungaji.
Tusonge mbele Diana. Kuna hili swala pia la wazazi.
Ndio.
Unaenda nyumbani unamwambia mzazi wako kwamba mimi labda nimepigwa, mamako anakwambia kaa chini.
Tuseme kwa pasta hakuendeki.
Kwa pasta hakuendeki sasa.
Umeenda kwa wazazi.
Nimeenda kwa mzazi. Mama anakwambia mwanangu kaa chini, yaliyonifanya babako vumilia.
Mhm. Mhm.
Hapo napo tusemeje?
Wazazi.
Na nitasema hili.
Ndio.
Wazazi.
Ni heri uwe na mtoto wako ambaye ametoka kwenye ndoa kuliko uwe na kaburi katika shamba lako. Kwa sababu yule mtoto ambaye amerudi, ametoka katika ndoa ambayo imekataa kuendelea, ni bora zaidi kuliko yule mtoto ambaye utaletewa kwenye jeneza au tutamuona kwenye runinga, tutaanza kusympathize na wewe, lakini hatutakusaidia. Tutakuja tutazika, alafu tutakuondokea hapo, tutakuacha mama na kaburi. Kwa hivyo
Wewe uliambiwa uvumilie na mamako labda kwa hali yoyote?
hapana, mamangu hakuniambia nivumilie.
Ulivumilia mwenyewe?
Mwanzo mimi sikujua ile ni kwamba nilikuwa napitia dhuluma. Mimi nilijua kwamba nanyenyekea.
Ah.
Submission.
Kwa hivyo mimi kwangu mimi ninaweza sema ya kwamba nilikuwa tu ninajua kulingana na vile ya kwamba unaona ya kwamba maybe ndoa ya mtu mwingine ambaye unamuona kama role model inaendelea, unafikiria huwa pia ananyenyekea hivyo.
Ah.
Pili, tunaambiwa kina mama tukipenda, tunapenda kwa roho yetu yote. Mimi nilikuwa nimeenda kuolewa, sikuwa naangalia nyuma.
Naam.
Kwa hivyo nikiambiwa piga pasi, rudi mara 2, 3, 4, mi narudi.
Unarudia.
Kwa sababu mi najua kama mume huwa anaonyeshwa mapenzi hivyo, basi ninampenda. Lakini kile mimi nitasema pia nikirudia kwa yale ya Bi Kadzo ni kwamba mimi nimepokea kesi nyingi sana.
Kufikia sasa.
Kufikia sasa kesi nyingi sana, na zile kesi ambazo unapokea ni kweli kuna hizo za wachungaji.
Za wachungaji.
Naam.
Na pia nina hata kesi ambazo nimepokea vile mchungaji amesema ya mtu ambaye alienda counseling na badala ya kutoka pale na mawaidha alitoka na mimba.
Wacha kidogo tumlete.
Na kisa kile kilifanyika kwa gari, hata si kwa ofisi.
Hicho ni kisa halisi
Halisi. Na mchungaji akamweka yule msichana block, achukui simu na akamblock
Unajua
Wajua, msichokielewa ni kwamba pia hawa wachungaji
kwa mitandao.
Ni binadamu pia.
wako na shida zao, lakini sasa mbona wanajitokeza ni kama hawana shida?
ngoja Ndipo lakini ngoja niwaambie ndo tuelewane, kwa sababu nyinyi sijui kama mnaona wachungaji, sijui kama nini.
Nafikiria Kadzo kidogo. Naam.
Hawa ni binadamu kama sisi. Na kama hajakubali kufanya jambo, basi atafanya vile anavyotaka yeye.
Naam.
Kama roho hatamuongoza, basi ni yule wake atamuongoza. Na ndo nikakwambia mchungaji, haujampakua samaki, nakubaliana na wewe.
Ni kweli.
Lakini una sheria umeziweka katika nyumba yako. Wengine wanapiga mabibi zao, wametukana mabibi zao siku mzima. Kesho wanaekea watu mikono. Umechukua zile zako unaekea washirika. Na ndio maana kanisa zimejaa shida kushinda madiskoni. Hata ndoa ya mganga inadumu. Wacha tusemezane ukweli.
Ama kwa nyumba Kadzo watu hawakuli, lakini kwa mchungaji kuliwe.
Ai.
Basi.
Kuku na wafuga mimi, lakini wanangu
Unataka mchungaji asikule.
Ehe.
hawali, wala wewe mchungaji.
Mimi
Mchungaji wataka asikule.
Kwa sababu umetaja wachungaji
Haya.
nataka nikulete Mamati, lakini kuna kitu kidogo, Lady B.
wacha. Ehe. Naam.
Nataka watu pia waelewe kitu kidogo. Wakati ulipoachana na mtu ambaye mlikuwa mmezaa naye pale awali, ulikuwa tayari ushaingia uokofuni ama ulikuwa bado?
Mimi nilikuwa tu kwa dunia bado.
Na je, ni labda kulikuwa na ushauri ulipata kwamba labda haitasimama ndoa, kutakuwa na mateso ndio ukatoka, ama uliamua mwenyewe?
Unajua mimi siku moja nikiwa na mimba, tulikuwa tumetoka club.
Naam.
Unajua bado nilikuwa nakunywa pombe vitu kama hizo. Na tukiwa kwa club, kwa hiyo club tulikuwa tumetoka, ilikuwa asubuhi asubuhi. Huyo jamaa akaambiwa, ni kama alikuwa ameambiwa fununu, ni kama nimetoa hiyo mimba nilikuwa nayo. Juu hakuwa anaiona mimba yangu, ungefikiria nina mimba juu nilikuwa still very young.
Okay.
Alinipigaga teke nikaingia kwa mtaro, na unajua nilikuwa nayo na nikaingia kwa mtaro, but unajua hizo siku huko I was young, so sikuwa najua kitu yote ya violence ama whatever whatever. You understand? But we were still young, so hakuna kitu yote ningesema ati mpaka saa hizi ingenifanya, but yeye aliaga by the way. That's why singeweza kuendelea zaidi yake, but yeye alidie, but
Oh. Kuendelea zaidi, alale pema. Kwa hivyo hilo teke si sababu kwamba mliachana naye.
hapana, hapana, hapana. Yeye alidedi pia, unajua. Alidai tu, but unajua vile nimekuja ku understand hii story, hata vile imekam hii story ya Osinachi imeleta, imefungua vitu mingi sana za watu.
Imefungua macho wengi.
But at the same time pia tukiangalia zile ambazo zina watu wanapigwa pia, kuna wale ambao pia wanafurahia. Naweza penda siku moja tukuwe na gumzo ya wale ambao ule si kupigwa kufurahi.
Watu mwenye akipigwa yuwafurahi.
Hakuna kupigwa kufurahi.
Kupigwa ni kupigwa.
Kuna wale ambao akipigwa
Kupigwa ni kupigwa.
Naam.
wanafurahi.
Hiyo ya kupigwa hapana.
Kweli hakuna.
Naweza taka kuona kama for example wewe umesema kwamba vile life yako ilikuwa before, yes, but after now vile kunaendelea zaidi. Because unajua hii kitu ya before imepita. Pia mimi nilikuwa Nilikuwa mtu wa dunia na Mungu akaniokoa.
Kweli.
Nina maisha mengi. Sasa ile ya huku.
Huyu yuaelekea kuolewa huyu.
Sasa imagine.
Kuelekea kuolewa jamani.
So kuna bado kuna tumaini.
Kuna
Kweli, yeah.
Kuna
tumaini.
Kuna
Naam.
tumaini.
tumaini.
Yes.
Pastor, yamesema mwengi hapa na hata Diana pia akasema kwamba mimi nilishuhudia. Una yapi ya kusema nyinyi ndio mwachangia ndoa kuvunjika ama watu kuvumilia hadi kuuana?
Na haswa when is the right time to leave? Because watu wengi wamekwama tu.
Naam. Watoke wakati gani?
Yes.
Aya, kwa mfano wacha tuseme kwamba hapo mahali pa kusema kwamba wachungaji wanachangia labda ndoa kuvunjika ama nini, wachungaji wengi kabisa wanachangia katika ndoa kusimama.
Thank you.
Wacha tuielewe vizuri.
Naam.
Kuna asilimia fulani ya ndoa ambayo imekosa kusimama.
Ya kuoza.
Lakini wengi wa wachungaji kutoka kwa msingi, hakuna mchungaji ambaye hutamani ama hupenda wakati washirika wanapoachana.
Naam.
Kwa hivyo wengi hutamani ndoa iweze kusimama. Kwa nini? Ndoa inaposimama, hilo ndo huwa na furaha haswa ya mwanamke. Unapolinganisha mwanamke na mwanamume, ni nani angependa ndoa isimame sana? Mwanamke hutaka ndoa isimame kwa sababu heshima ya ndoa, mwanamke heshima yake ni ndoa kusimama.
Kweli.
Lakini sasa wakati ambapo imefika kwamba ndoa hatari, sasa uiangalie namna gani? Ndoa hatari ni ile ambayo unakuta iwapo uko na mwanamume ambaye kwa kimombo unasema ambaye ako insecure. Insecure kiasi gani?
Insecure toka tayari kwenye ndoa, mchungaji.
Yani unaona kwamba akiona umesalimia Lofty, unaona? Akiona umesalimia Lofty mpaka anaweza kuja akaondoa mkono.
Anaweza kumea pembe.
Naam.
Kwa mbona unamsalimia alafu unashikilia?
Ama anakuuliza bwana Lofty wa kuangalia, kwani mimi ndio remote ya macho yake?
Unaona mbona Lofty anakuangalia hivyo? Yani na ulienda, mbona umeng'ara hivi? Unaenda wapi ukiwa umevaa hivi? Unaanza kujua huyo ni mwanamume yuko insecure.
Huyo ni mwanaume hatari.
Na ukiona kitu kama hicho, kama hautakimbilia kuweza kusahihisha pale, mwanamume kama huyo anaweza kukuua wakati wowote, kwa sababu
Toka.
Mchungaji, nataka watu wasikuelewe vibaya. Yaani tukiona wanaume kama huyo tutoke kwenye ndoa tayari.
wakati unaona mwanamume kama huyo, tafadhali tafuta msaada. Jambo la kwanza, wewe mwenyewe ni msaada, mwambie mume wangu, mimi najua umenioa. Haya mambo ya kuanza kuona kwamba nikisalimia mtu unaanza kuwa na shida, nataka utulie.
Naam.
Kwa sababu mume wa aina hiyo, hilo ni hatari ya kwanza.
Haya, haya.
Diana, neno lako la mwisho.
Kuna mahali ambapo mchungaji nitakosa kukubaliana na wewe kidogo. Wakati unasema insecurity ikijitokeza, tafuta msaada.
Naam.
Kuna insecurity ambayo sasa itajitokeza wakati mume anakuambia na huu panga nitakuchinja nao.
Hapo
Usitafute ushauri, mama kimbia.
Hiyo si insecurity hiyo.
Mume kimbia.
Hata ile ngoto, wajua
Hiyo si insecurity.
Na
tulizungumzia ngoto.
Eh.
Yeah.
Ukingota hivi tayari
ngoto gani?
Ngoto
Toka.
toka.
kupigwa.
Vita haianzi na panga.
Basi watatoka wengi.
Sasa umeona kwa mfano Diana,
Mchungaji,
Ngoto toka.
umeona mahali nimekujia Diana, nimekueleza kwamba ukikuta kuna mwanamume ambaye anaogopa huenda mtu mwingine akakusnatch kutoka kwake, hiyo ni hofu ambayo usicheze nayo.
Ngoto usitoke dadangu, tutabaki bila machali.
Na ndio nasema
Aya.
Lakini ukiona ameweka hapa panga, hiyo ni kuanza kukuthreaten,
ndio nasema kwa ile
Aya.
anakutishia,
insecurity anakuambia kwa ile insecurity anakuambia ulisalimiwa na huyo na huku wako na upanga.
na nataka kukwambia,
Hiyo
Hapo
Hiyo
Usitafute ushauri.
hapana,
that we are not
ana threaten
tukimalizia.
Yeah,
maisha yako.
hiyo
negotiating.
na mimi
no.
ana threaten maisha.
nataka kukwambia mchungaji,
Naam, nipate.
Kauli ya mwisho Bikadzo hiyo.
unajua hata kanisani mabibi wengi sana hawakai na mabwana zao.
Naam.
Bwana ako mbele, bibi ako nyuma.
Ukweli.
Kwa nini?
Kuna wale wachungaji wengine pia wamezibwa na pesa. Mshirika yule ambaye yuko pale ni mgeni, kwa kuwa mnajenga kanisa amekuja, hawa wengine wametoa 2,000 2,000. Mshirika mgeni ametoa 30,000, tayari unamfanya mzee wa kanisa.
Basi.
Hiyo sasa ni hiyo gumzo nyingine.
Anachopitisha kwake hukijui.
Ni gumzo nyingine hilo.
Nyingine gani bwana ni
Hiyo gumzo nyingine.
Ukweli.
Lady B.
Hiyo si ya ndoa, hiyo nyingine.
Tengeneza ile serikali.
Lady B maliza.
Hiyo
Haya.
Semeni kweli.
Haya.
Wachungaji semeni ukweli.
Lady B. Haya.
hiyo gumzo nyingine hiyo.
Kauli ya mwisho Lady B. Kauli ya mwisho Lady B.
Hiyo ni gumzo nyingine.
Hana kauli.
Kauli unayo.
Nimejerani amenifanya nichelewe.
Ni huyu.
Huyu alinifanya nichelewe.
Kauli ya mwisho.
Hata mimi nina kauli ya mwisho.
Nashukuru sana for example kwa kuongea hii maneno. Najua ni maneno kubwa sana. Yani it's so deep that hatuwezi maliza hata kuongea leo.
Ndio.
Naam.
But najua vizuri sana hata kwa ndoa mimi sijaolewa. Na siwezi taka kukua ati sitaki kuolewa ati kwa sababu nasikia watu wanapigana, watu watapigwa, watu watafanywa nini.
Naam.
Ninatumaini kabisa na najua kabisa kuna mapasta wazuri.
Sana.
Pasta wangu najua ni mzuri kabisa kwa sababu mimi nimeokoka.
Tuko.
Mimi nimeokoka kupitia pasta.
Naam.
Nimeishi vile nilivyo bila kupitia pasta. Sijaguzwa na mtu yoyote. Unaona vile niko? Mungu amekuwa ananisaidia.
Tutajuaje?
Mimi nakwambia mimi mama.
Haya, tumalizie Lady B.
Lakini
Ndio nasema, wacha wewe uliongea yako mama.
Haya.
Waelewa?
Maliza.
Nikisema hivi kwamba kwa ndoa yoyote ile ambayo iko na shida ya pengine ya fight, hiyo ndio mimi yenyewe kusema kweli pia mimi siungi mkono. But at the same time, wewe kama uko na shida na umenyamaza, unataka sasa nani akusaidie?
Safi.
Haya.
Ndo swali hilo.
Unataka nani akusaidie?
Kauli mbiu nyanya.
Kauli mbiu.
Mimi nasema hivi, manake ni mada nzito na si rahisi. Hata mimi ni mama ambaye ni wa kanisa na namjua Mungu vizuri sana. Sasa ikiwa itakuja mambo ya kuwa nitahukumiwa kwa ubaya baadaye, sitakubali.
Naam.
Lakini maoni yangu ama mafunzo ni kwamba wachungaji, hebu waambieni washirika wenu wafunguke. Wacheni tu kuambia toeni zaka kamili, wewe kesho utaamka na Range Rover. Wafundisheni kinachowapasa haswa kukaa katika ndoa, wafundisheni kuvumilia ni
Na zile semina za wanawake.
Unajua huwezi lazimisha mtu kusikia.
kipi wanavumilia na ni wakati gani mzuri wa kuvumilia.
Haya.
Haya.
Mimi
Mamati, sekunde zako 10 mchungaji.
Kile ambacho nitasema ni kwamba haswa katika ndoa yoyote ile hauhitaji kwamba ukute mnaanza kupigana ama mmefika mahali ambapo hamuelewani na mnakosa kuongea. Ni vizuri sana kukimbia mtafute ushauri, na haswa akina dada. Kina dada wengi hufunika mambo ambayo yanaendelea.
Ndio.
Hata akiwa mwimbaji unakuta anakuja pale mbele, mnampa nafasi, anaimba vizuri, lakini nyuma kuna mambo yanamuumiza.
Naam. Naam.
Tafadhali usiyafunike, njoo ukayaseme, tutatue.
Swafi. Kichuna.
Mwanamke, tafuta pesa zako.
Aha. Naam, kutoka kwangu sina la ziada. Pia nasema Waswahili wanasema zigo la kuliwa halilemei, kama zigo lako libebe, mme ni wako, mke ni wako, tamweza sijui.
Mbona umenikatiza? Basi.
Naitwa Lofty Matambo, asante kwa kutazama Gumzo la Sato.
Siku zote ni Frida Mwaka, tukutane mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za NTV Weekendi.
Kengele kwa wale wote ambao wanapendana bila mateso.
Hiyo kengele ina.
Asanteni sana,